Endelea.
Kwani anasemanga TikTok hapa? Sawa, asante Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii wakati. Acha niongelee mada. Sitaongelea TikTok kwenye imesema. Unaona Gachagua pale amesema haogopi kitu yeyote. Yeye ni mwanaume kama wale wanaume. Na Gachagua amesema yeye ndio aliweka Rais William Samoei Ruto kwenye kiti. Yeye ndiye amefanya Chebukati aliyetangaza. Gachagua nilikuwa nasema, wacha kusema Gachagua ni mjinga, juu hata kikukujia hautalala kwa nyumba yako. So Gachagua amesema yeye ndiye aliweka William Samoei Ruto kwenye kiti. Inamaanisha jinsi ambavyo Gachagua alikuwa anaongea, Gachagua peke yake ni kama shajitolea, yeye pia atasimama president 2027. Kulingana na venye Gachagua anaongea, ashajua William Samoei Ruto ashamruka. Obvious 2027 hatakubaliwa kukuwa deputy. So Wakikuyu, watu wa Central, acha nisitumie nini? Umoja, kuna watu wenye wanajua viongozi kama watu wa Central. Hakuna wenye wanajua utamu ya kiongozi kama watu wa Central. This time ndio wamekuwa deputy. Na hata hii deputy wanaona ni kidogo. So washakaa chini wako na meeting yao. Na mimi nawaambia watu wa Central watakuja 2027. Ukweli wa Mungu wataenda na president. Watachukua. Wakitoa mtu yao watachukua. Watu wa Central wakitoa mtu yao watachukua. Juu sisi tunajua. Sisi tunajua. Sisi tunajua. Wewe unapiga mdomo ni nani? Lakini wewe unangoja uletewe pikipiki kwa mlango uende piga kura.
Kuna mzee anarekodi watu huko mbele.
Mtu wa Central hata mwenye amekufa kama bado hajazikwa anapigiwa kura.
Huko enda record
Wewe nao unangoja hapo utapigia nani kura? Mdomo ni nani na upigi kura?
Amevaa mask ya nini?
Unajua kuna wenye wanajua utamu wa kiongozi kama watu wa Central, watu wa Rift Valley. Wewe unasema ni nani? Kenya uko nayo tu ni governor ya kwenu, MP na MCA. Hujai kuwa president, umekuwa ukianguka daily. So wale kusema ni nani ni nani? Tusemeni ukweli. Watu wa Nyanza, watu wa Eastern, wakina Mudavadi, wakina Kalonzo, sorry. Sisi wala tujui utamu wa kiongozi. So ukiona Wakikuyu ama watu wa Central wamejitokeza wanateta mtu yao, obvious watapata. Watapata. Na mimi naambia watu wetu kutoka Central, sasa Central imefanya nini? Central ni swali. Speaker ona.
Asante sana Mr. Speaker. Member mwenye ako kwa floor. Umesema vizuri wenye wanajua uongozi ni watu wa Central na Rift Valley. Umesema Wajaluo hatujui mambo ya uongozi, ndio? Swali yangu kwako. Raila Amolo Odinga asimama mara ngapi?
Tano na kuanguka.
Nimekuuliza amesimama mara ngapi? Mara alikuwa anataka nini?
Tano na kuanguka. President.
Which means alikuwa na haja na kuwa
Kwa president.
tumia akili.
Lakini hamjaipata. So, bado tujui utamu wa kiongozi ya juu hatujaipata. Tusemane ukweli.
Point of order.
Sawa.
Thank you, Mr. Speaker and all members of Jacaranda. Nataka niambie mheshimiwa, umesema ukweli. Mkikuyu na Mkalenjin najua utamu wa nini?
Yes. Yeah. Kiongozi.
Nataka nikuambie Mkikuyu umesema 2027 ati Wakikuyu wanaenda nayo. Mkikuyu na Mkalenjin waliweka agreement. Wakasema Uhuru Kenyatta 10, Ruto ngapi?
Aha. 10.
Na kuambia 2027 haitakuwa vile unafikiria hivyo.
Kwani una mdomo matako hii?
Ruto 10 ananyonga na Wakikuyu huko.
Wapi?
Sawa.
Ruto ananyonga Wakikuyu sahihi.
Wewe unajua Ruto vizuri kweli wewe? So my point of order, this guy is misleading the house. Anatuuzia uoga kwamba Wakikuyu ati ndio wataongoza hii nchi milele. No way, my friend.
Sawa, asante. Mr. Speaker. Sawa, mimi ndio nimeongelea mada moja, dakika moja hawa. Sawa, mimi nasema hivi. Ni kama hamjasikia vizuri. Mimi nimesema watu wa Central wanajua kiongozi. Mbona mimi nasema hivi? Ukiona wenye wana complain hapa, si kwa ubaya, mimi pia natoka Nyanza, mimi natoka Nyanza. Lakini kenye watu wa Nyanza wanajua, kenye Wajaluo wanajua, kuvaa mzuri, kuishi kwa nyumba mzuri, kuendesha gari mkubwa na kutongoza ndiye mwenye na matako kubwa. Haya nini? Ha? Mimi nawaambia ukweli. Mimi nawaambia sisi hatujui utamu wa kiongozi. Sisi kazi yetu Angalia msichana mwenye ana matako kubwa, unaangalia. Nyumba mzuri unataka. Gari kubwa Prado ndio unataka. Sisi hata tunaishi kwa nyumba ya Wakikuyu hapa Nairobi. Tunaishi wapi? Mjaluo akiwa na nyumba, one week before ulipe rent ashakuja na kukumbusha next week. So tuambiane tu kweli. Hakuna siku Wajaluo watakuwa kwa hii kiongozi kama tujabadilika. Sisi tunasema Gachagua venye umesema wewe ni mwanaume.
Nini Kuna nini hatuna nini?
Najua mtaenda nayo, sisi hatuwezi pinga.
Hatuna mic. Ni huyu jamaa.
Na Ruto alisema maneno tatu.
Acha ujinga ama hii simu utoe hapo.
Si kuenda mbinguni na kufanya nini? Huyu Gachagua ndiye anapeleka Ruto mbinguni. Huyu Gachagua tu. Hiyo maneno alisema. Gachagua ni mwanaume.
Mbinguni gani?
Si kwani hujui mbinguni?
Wacha
Na unakaa kwa nyumba ya Kikuyu.
wacha kunyamaza.
Unakaa kwa nyumba ya Kikuyu. Mimi nauliza swali bwana. Wewe wacha kuongea na hao watu. Uliza swali hapa.
Hmm?
Bwana mheshimiwa. Wacha nikuite mheshimiwa. Nataka utupee formula yenye nini watu wa Mount Kenya watatumia ndio Gachagua.
Mimi kama mtu wa Mount Kenya na Mkikuyu, sisi tunasema hivi saa hii, as per now 2027 tunaachia wengine na hatutaki tamaa, kwa sababu tunajua
Very good. Wewe ni Jaluo na unapiga kelele hapa.
no.
Bwana, wacha na mambo hizo maswali.
Wakati kama wanasema ati sisi tunataka Gachagua kuwe president, Gachagua hataki president. Na in fact for your information, tunataka 2027 either to change deputy president ama pia sisi tusupport watu wengine.
Siuende ongelea huko mbele, acha ongea kama.
Haya, asante. Asante Mheshimiwa Spika. Ukiona Mkikuyu mwenye anakula mgoka si Mkikuyu.
Bwanangu ni mgani?
Huyo amepotea.
Kwani ni mwenyewe?
Siyasema wewe, nasema tu points, si wewe. Hata wewe huwa unakula lakini siyasema wewe. Sasa mimi nimaliza kusema hivi, Mr. Speaker, nitoke hapo. Tunaona IG alikuwa summoned afike court, alikataa. Inamaanisha kuna venye serikali iko. Mbona IG akatae kufika court? Na yeye pia ni wanaume kama wale wengine. Mbona hajaendewa na Jimmy Wanjigi alikuwa ametafutwa akaendewa? Natusikia? So inamaanisha hii Kenya tu kuna wenyewe. Mr. Speaker, mimi nakwambia wewe leo ukifanya makosa hapa utakujiwa, hujui mkujiwa hapa, utapelekwa mbio. Kwanza wewe unabebwa hata bila kiatu. Siyasema speaker, lakini yeye tu. So tunasema Kenya kuna wenyewe na kila mtu anafaa ajue haki yake kwa hii Kenya. Mimi namaliza nikisema sisi vijana, kitu ya mwisho, vijana wa Jacaranda, tafadhali tukikuja hapa tuombe kazi. Hakuna kenye mtu anafanya. Ukienda shule, unaenda shule upate kazi. Kazi ni pesa. Sisi vijana wenye tuko hapa Jacaranda, 80%, semani kweli, 80% hawana kazi. 80% hatuna kazi. Tunaomba hata kiongozi moja aseme anachukua watu 50 apeleke hata driving school, achukue na watu 20 apeleke hata kwa kampuni wafanye kazi. Kama wewe ni MP unaweka mtu kwa kanjo, chukua na watu watano peleka kwa kanjo. Kama wewe ni mtu yeyote, hii sasa tunaomba, hii sasa si siasa. Mtu yeyote mwenye ako hapa, uko na uwezo unaweza peleka mtu driving school. Uko na uwezo unaweza pea mtu hata kuuza watermelon, kuuza kahawa kama watu wa Burundi. Hao watu wa Jacaranda pia wazunguke na kahawa. Nikiomba kazi, thank you haraka haraka machukua.